Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 18 zimeanza kuchezwa, ambapo ligi kuu kwa sasa inavutia kwa jinsi ambavyo vilabu vinapeana ushindani. Ukiangalia vita ya ubingwa ni kubwa mno. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, una nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako wewe, msimu huu je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Alafu kingine tunachokuomba, kama bado hujalike video yetu, tunakuomba ulike video yetu ili uungane na familia ya wanamichezo wote nchini Tanzania. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi ni kama ifuatavyo. Klabu ambayo inaburuza mkia ni Ken Gold kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ken Gold wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza mechi 18 na alama 9. Katika nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera. Kagera wamecheza mechi 17 na alama 12. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya. Prisons wamecheza mechi 18 na alama 17. Katika nafasi ya 13 ni Namungo Football Club, ambapo Namungo wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 18. Katika nafasi ya 12 wapo Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza, ambapo Pamba Jiji wamecheza mechi 18 na alama 18. Katika nafasi ya 11 wapo Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 18 na alama 20. Katika nafasi ya 10 wapo JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 20. Katika nafasi ya 9 wapo Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 20. Katika nafasi ya 8 wapo Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 21. Katika nafasi ya 7 wapo KMC ama Kino Boys kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 22. Katika nafasi ya 6 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, lakini kwa sasa maskani yao ni Arusha. Coastal wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora wamecheza michezo 17 wakiwa na alama 28. Katika nafasi ya 4 ni Singida Black Stars, ambapo Singida Black Stars kwa upande mwingine wamecheza michezo 18 wakishinda michezo 10, sare michezo 4 na kupoteza michezo 4. Singida Black Stars wamefunga mabao 24 na wakuruhusu mabao 15, goal difference mabao 9 wakiwa na alama 34 katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Azam Football Club, wanalambalamba wa kutokea Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 18 wakishinda mechi 12, sare michezo mitatu na kupoteza michezo mitatu. Azam amefunga mabao 28 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 18 wakiwa na alama 39 katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Young Africans ama Yanga. Timu ya Yanga ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili, Young Africa amecheza michezo 18 akishinda michezo 15, sare ikiwa ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans amefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 7, goal difference ni mabao 35 wakiwa na alama 46 katika nafasi ya pili. Anayeongoza ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club ambaye ametoka kushinda mchezo wake mzunguko wa 18 dhidi ya Tanzania Prisons. Simba amecheza mechi 18 akishinda michezo 15, sare ikiwa ni michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 38 na kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 32 wakiwa na point 47 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo jinsi ambavyo unakisi mpaka sasa. Timu ambayo imefunga mabao mengi ni Yanga wakifunga mabao 42. Timu ambayo imepoteza mchezo mchache ni Simba wakipoteza mchezo mmoja pekee. Timu ambayo imeruhusu mabao mengi ni klabu ya soka ya Kengold wakifungwa mabao 35 sambamba na klabu ya Fountain Gate nao pia wakifungwa mabao 35. Tuambie neno la comment kwa jinsi msimamo ulivyo. Je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka bingwa msimu huu?